Yes, niko hapa kuendelea kukufahamisha au kukupa kile ambacho kilitokea usiku kwa kuamkia leo. Nazungumzia usiku wa BET Award 2023, na miongoni mwa performance ambazo pengine ziliibua hisia za mashabiki ni pamoja na performance ya kwake Davido. Na kabla Davido hajapanda kwenye stage, alipita pa red carpet na alizungumza mambo matatu kwenye interview ambazo alizifanya, na miongoni mwa vitu ambavyo Davido alivizungumza ni pamoja na ujio wa Timeless Tour ambayo ataifanya kwenye arena 5 huko nchini Marekani. So baada ya pale Davido akaenda kukichafua kwenye stage, na miongoni mwa vitu ambavyo pengine vilizua gumzo ni pamoja na ubunifu ambao Davido aliamua kuonesha kwenye stage. Na kama umetazama show vizuri au kama unaitazama hivi sasa, unaona hapo wakati Davido anaingia na kuanza kuperform nyimbo yake ya Forever ambayo alianza kuperform na bendi, miongoni mwa background ambazo zilikuwa zinaonekana kule nyuma ni pamoja na background za miti na wale ambao walikuwa ni wagonga vyombo ama wapiga gitaa na vitu kama hivyo na drama walionekana hapo kwenye kama vile kwenye miti fulani hivi. So Davido aliamua kuja na ubunifu ambao ulikuwa na nia kuionyesha Nigeria ni nchi ya namna gani, na ni nchi ambayo pengine licha kuwa imebarikiwa vipaji vingi, lakini pia ni nchi ambayo pengine ina uvutio wa asili ya mimea ambayo pengine ni inachangia kuwepo kwa hali nzuri ya hewa pale nchini Nigeria. So Davido akaonesha stage fulani hivi ambayo ilikuwa inaelezea Nigeria jinsi ilivyo kwa jumla. So ukizitazama dakika tatu ambazo Davido alizipewa kwenye usiku wa BET kwa 2023, alionyesha ukubwa wake kama Davido, lakini pia aliperform baadhi ya nyimbo ambazo zinapatikana kwenye album yake ya Timeless. So endelea kuget busy na sisi, lakini pia endelea kukaa karibu na Kasi Media kwa ajili ya kuendelea kupata zile info update ambazo zinaendelea ku happen kutoka hapa Tanzania, lakini pia hata mbele mbele zaidi. Yusuf JR niko hapa kuhakikisha kwamba nakuletea update zote ambazo zilifanyika usiku wa kuamkia leo. Nazungumzia usiku wa BET Award 2023. Na in case ulimiss hii hapa show ambayo tumekuwekea kwa ufupi, na utuachie maoni yako juu ya kile ambacho Davido alikifanya kupitia page zetu za Instagram, Twitter pamoja na Facebook, unapatikana kama Kasi Media TZ.